Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Tanzania yatangaza mpango wa kuwaruhusu wanafunzi waliokatiza masomo yao wakiwemo waliopata ujauzito kurejea masomoni kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Kukiwa na hatari ya mamilioni ya watoto duniani kulazimika kuacha shule kutokana na COVID-19, wazazi wengi Nigeria wajishauri baina ya kuelimisha au kulisha watoto wao. Watoto wa Uyghur watenganishwa na wazazi, lakini China bado haijibu maswali kuhusu wapi walipo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Serikali ya Tanzania imetangaza kuanza mpango utakaowaruhusu wanafunzi waliokatiza masomo yao wakiwemo waliopata ujauzito kurejea masomoni kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Wanafunzi hao watarejea darasani katika vyuo 54 kuanzia mwakani, ikiwa ni utekelezaji wa makubaliano ya kuimarisha elimu ya sekondari pamoja na kuwapa fursa wasichana waliokatiza masomo yao kwa sababu mbalimbali ili kupata haki ya elimu. Humphrey Mgonja ana taarifa zaidi akiwa jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi nchini, katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Edward Akwilapo amewataka wakuu hao wa vyuo kuhakikisha kuwa wanafunzi wa kike walioshindwa kuendelea na masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kupata mimba wakiwa shuleni warejee mapema kuendelea na masomo. Wakuu hao wa vyuo wametakiwa kutekeleza agizo hilo la kudahili wanafunzi kupitia mpango wa elimu haina mwisho ifikapo mwaka 2022.
Moja ya makubaliano ilikuwa ni kutoa fursa kwa wasichana ambao wamekatiza masomo kwa njia yoyote ile wapate fursa ya kurudi kuendelea na masomo, na tukasema tutatumia vyuo vya maendeleo ya wananchi na mipango mingine. Kwa hiyo sasa hapa kwetu sisi lazima tuanze, hatuna ujanja wala sio swala la kujadiliana, ni lazima tuweke mikakati kuhakikisha kwamba tunatoa fursa.
Vyama vya upinzani nchini Tanzania na wanaharakati wa haki za binadamu wamekuwa wakihamasisha Benki ya Dunia isitoe mkopo wa takribani dola milioni 500 kwa nchi ya Tanzania mpaka watakapofanya marekebisho ya sheria ili kuhakikisha kwamba wasichana ambao wanapata mimba wakiwa masomoni waendelee kupata elimu kupitia mfumo rasmi. Hapo awali alikuwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alipiga marufuku wanafunzi wanaopata mimba wakiwa mashuleni katika ngazi ya shule ya msingi na sekondari kuendelea kupata masomo kwa kupitia mfumo rasmi, kitu ambacho kilizua mjadala baina ya wanaharakati pamoja na watetezi wa haki za binadamu na nchi nyingine za kimataifa.
Ni taarifa yake Humphrey Mgonja. Na hebu tutazame takwimu za wanafunzi kuacha elimu katika mfumo rasmi kwa upande wa sekondari nchini Tanzania. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2018 kutoka mpango unaofuatilia elimu ya msingi kwa wanafunzi wa sekondari na shule za msingi katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa nchini humo, moja ya sababu kubwa inayowafanya wanafunzi kuacha masomo kwa ujumla bila kujali jinsia ni utoro unaochukua asilimia 87.8. Ripoti pia ilionyesha wanafunzi wanaoacha masomo kwa sababu ya kupata ujauzito ni asilimia 8.3. Inatajwa kuwa wengine wanaacha masomo kwa sababu ya kukosa nidhamu ambayo ni asilimia 3. Hivyo kufanya sababu kuu za kuacha shule ni mimba, kukosa nidhamu na utoro, ikiwemo vifo kwa asilimia 0.9. Hata hivyo, ripoti ya mpango wa kuimarisha viwango vya elimu ya sekondari Tanzania ya mwaka 2018 inaonyesha kuwa wanafunzi 60,000 huacha masomo kila mwaka kwa sababu mbalimbali, na kati ya hao 60,000 watoto wa kike 5,500 wanapata ujauzito. Hata hivyo, mkazo wa serikali na wahisani wengine umekuwa kwa wanafunzi wa kike wanaopata mimba za utotoni na ndoa za mapema. Na basi sasa naungana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo kwa maelezo zaidi. Karibu sana Dr. Akwilapo. Kwa hiyo mjadala wa watoto kurejea katika mfumo rasmi wakiwemo wanaopata ujauzito nchini Tanzania umekuwa wa muda mrefu sana na umenukuliwa kama ulivyosikia kidogo hapo.
Ujumbe wa serikali ni nini hasa hasa kwa hawa watoto wa kike wanaopata ujauzito mashuleni? Dr. Leonard, naona kidogo hapo, huyo amerudi. Naam, Dr.
Ndio.
Leonard, nini hasa ujumbe wa serikali hasa kwa watoto wa kike ambao wanapata ujauzito mashuleni?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi niseme tu kipaumbele cha Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kurudisha watoto wote ambao wametoka nje ya mfumo rasmi warudi shuleni, kwa sababu hayo ni makubaliano ya kimataifa na sisi tumearidhia na ni jambo zuri kuwa na watoto ambao wanaelimika. Kwa hiyo ni wote. Na nilivyokuwa nimeongea jana nilizungumzia watoto wa kike wote ambao wako nje ya mfumo rasmi, bila kusema sababu ni nini, kwa sababu tuangalie sababu ni tunaangalia tu ni lengo, ni nia ya kuwarudisha shule watoto hawa ambao wametoka nje ya mfumo rasmi kwa sababu fulani. Kwa hiyo tumefanya maandalizi ya kutosha kwenye vyuo vya maendeleo ya wananchi na kwa miaka miwili hii tumeshafanya ukarabati wa majengo na tumejenga majengo mengine ambao tumetumia jumla ya shilingi bilioni 31.7 kuyaweka vizuri ili kuwapokea wanafunzi. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea,
Naam, naam. Kwa hiyo Dr. Leonard, nadhani hapo ndo kidogo unaposema mfumo rasmi, kwa mfano binti amepata ujauzito akiwa kidato cha pili, akishajifungua anaweza kuendelea na kidato cha tatu au ndo anakwenda katika huo mfumo mpya mnaosema wa maendeleo?
hii tulishalizungumza mapema, tunasema hivi kwa sababu tuna tathmini ya kawaida tu inaonyesha kwamba ni vigumu sana kwa mtoto ambaye ametoka katika shule hiyo hiyo alafu akarudi tena kuja kusoma pale baada ya kwenda kujifungua. Kwa hiyo njia rahisi sasa ambayo itamrahisishia yeye kuondoa unyanyapaa na mambo kama hayo ni kumtafutia mfumo mwingine ambao utamrudisha tena, na mojawapo ni hivi kutumia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Akishaingia pale kulingana na ngazi aliyofikia ataendelezwa na atafanya mitihani kwa ngazi inayofuata. Kama umesema wewe form 1 au form 2, atafanya mtihani wa qualifying test. Akifaulu atafanya mtihani wa form 4 na akifaulu mtihani wa form 4 tunamrudisha katika mfumo rasmi pia.
Naam. Kwa hiyo kwa mfano nchi zingine, kwa mfano nchi kama Kenya, hata Zanzibar, ukiwa mjamzito hupitii yote hiyo kwanza, kwa sababu labda unahisi labda jamii zao zinakubaliana na hali hiyo moja kwa moja, sio lazima aende kwenye mfumo mwingine ndo aingie rasmi. Maanake kama wao wamefanikiwa Tanzania bara, labda tuseme, kwa nini na wao wasione kwamba hiyo ni sahihi?
Takwimu hazionyeshi kwamba amefanikiwa sana. Pia nao kuna matatizo ambayo kuna wasichana ambao wanashindwa kurudi katika shule zile zile.
Naam, shukran sana. Naona tena amekwama, lakini si vibaya, angalau tumepata mawili matatu kutoka kwake Dr. Leonard Akwilapo ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Utafiti mpya wa hapo Uingereza umegundua kuwa kunywa kahawa kuna uwezekano mkubwa wa kupunguza hatari ya kupata ugonjwa sugu wa ini kwa asilimia 21. Watafiti wametathmini data ya takriban watu nusu milioni na kugundua kuwa wanywaji kahawa walikuwa na uwezekano mdogo kwa asilimia 49 wa kufa na maradhi ya ini. Faida hiyo inatokana na kunywa vikombe 3 hadi 4 vya kahawa kwa siku. Gazeti maarufu linalounga mkono demokrasia huko Hong Kong, Apple Daily, imefunga nyenzo zake za kidijitali huku magazeti yake yakitarajia kutokuchapishwa hivi karibuni baada ya mitaji yake kupigwa tanji na mamlaka. Polisi imesema makala mbalimbali kwenye gazeti hilo zimekiuka sheria ya usalama ya Hong Kong. Kiongozi wa Hong Kong, Carrie Lam, ameonya tena vyombo vya habari kutokuihujumu serikali. Kuna ripoti za kuwepo mapigano makali Tigray, kaskazini mwa Ethiopia, ambapo vita vya wenyewe kwa wenyewe viliibuka miezi 8 iliyopita. Majeshi ya Tigray yanayochukuliwa kama magaidi na serikali ya taifa yanaonekana kuanzisha mapigano dhidi ya majeshi ya serikali na washirika wake, wakiwasukuma kusini kuelekea mji wa Mekelle. Wanasema wamedhibiti miji kadhaa ikiwemo Adigrat karibu na mpaka wa Eritrea.
Na matangazo yetu basi ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Moja ya athari ya janga la ugonjwa wa korona ni sekta ya elimu ya watoto. Mashirika kadhaa yanawashughulikia ustawi wa watoto likiwemo shirika la Save the Children na UNICEF yameonya na kukisia kwamba watoto milioni 24 hawatarejea mashuleni wakati madarasa yatakapofunguliwa. Kutokana na kiwango cha chini cha watu wasiojua kusoma na kuandika duniani, watoto nchini Nigeria ndio watakaoathirika zaidi. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
What's the meaning of Al-Kalimat?
Was.
Number one is what?
Waladu.
What's the meaning of Waladu?
Mwalimu wa shule ya elimu ya juu Mohammed alikuwa akiwafunza karibu zaidi ya wanafunzi 40. Lakini kwa ajili ya usalama wake akiwa nyumbani kwake, sasa anawafunza wachache sana. Wote hawa ni watoto wake mwenyewe.
N E.
Thank you very much. I think for her. Clap for her.
Mwaka uliopita haukuwa rahisi.
The school has been locked.
Shule imefungwa na mshahara wangu umesimamishwa. Bila kipato changu sijakuwa na njia yoyote ya kuweza kuwapeleka watoto shule.
I send my children to school.
Baada ya karibu mwaka mzima, wanafunzi hawa wana hamu ya kusoma, lakini sio wenzao wote walioweza kurejea shule. Inakisiwa kwa watoto milioni 10 wa nchini Nigeria hawaendi shule. Janga la korona ndio limeathiri zaidi hali ya mambo.
Everybody is struggling. I've told you that some schools just around us here in our vicinity, four schools have had to fold up.
Kila mtu anajitahidi na kuambia, baadhi ya shule katika eneo la karibu nasi, shule 4 zimebidi kufungwa.
That's not a good story for anybody.
Hili sio jambo jema kwa yeyote, sio jambo jema kwa nchi.
It's not even a good story for the country. We just have to pity parents.
Unawaonea huruma wazazi.
Everything is difficult, but we are Nigerians.
Kila kitu ni shida, lakini sisi ni wa Nigeria, ni watu thabiti sana.
We are very resilient people.
Kwa hivi sasa, Mukhtar, mtoto mkubwa wa Muhammad, amesita kushughulikia elimu yake. Wakati akipata mafunzo ya ushoni, kipato kidogo atakachopata kitasaidia kupata chakula.
Nataka sana kurejea shule. Kila ninapowaona wanafunzi wengine wakienda shule, natamani ningelikuwa nao. Na wahusudu wale wanaokwenda shule. Lakini wazazi wangu daima wanatuhakikishia kwamba iko siku ambayo sote tutarejea shule.
Janga la korona limeutikisa na kuathiri mfumo wa elimu wa kizazi chote, lakini haukutikisa fahari alionayo Mohamed kwa watoto wake, licha ya hali ya ngumu walionayo hivi sasa.
I used to ask them one by one. They would be telling me that small one.
Nilikuwa nikiwauliza kila mmoja wao, na wao huniambia mkubwa wao anayeitwa Abubakar huniambia anataka kuwa rubani.
Used to tell me that pilot.
Aisha alikuwa akiniambia anataka kuwa daktari. Mukhtar alikuwa akiniambia anataka kuwa mhandisi. Watoto wangu wamebarikiwa sana.
They are very, very
Kama bado wangelikuwa shule, najua kuwa wangelifanikiwa vizuri sana.
to say that they are very well. Yes, yes.
Suluma Kasim, BBC.
BBC imekuwa ikifanya uchunguzi kuhusu hatma ya maelfu ya watoto wanaoaminika wametenganishwa na wazazi wao kutokana na jinsi Uchina imekuwa ikiwakabili watu wa jamii ya Wawiga. Uingereza na Marekani wameishtumu Uchina kwa kukiuka haki za binadamu wakati ripoti zilizoibuka kuwa Wawiga wamezuiliwa kinyume na ridhaa yao katika kambi za mahabusu ambako wanafanyishwa kazi kwa lazima na huku wanawake wakifanywa tasa. Uchina imekanusha kuwa familia za Wiga zinatenganishwa kwa makusudi. Kwa miaka miwili sasa, BBC imetuma maombi mara kwa mara kutaka kusaidia kuwatafuta watoto waliopotea, lakini mamlaka za Uchina hazijatoa majibu. Wazir Khamsin anaelezea zaidi.
Kina mama hao wanaandamana kwa ajili ya watoto wao waliopotea huko Xinjiang. Wametembea karibu kilomita 500 nchini Uturuki ambako wanaishi kwa sasa, ili kuashiria miaka ya ukandamizaji nchini China. Kalbinur Tursana anaeleza kuwa anataka kuruhusiwa kuwaona jamaa zake. Katika enzi hizi, kwa nini siwezi kuwasiliana na watoto wangu? Miaka miwili iliyopita, katika ukumbi wa mkutano jijini Istanbul, jamii ya Uyghur kutoka Xinjiang walitueleza jinsi walivyopoteza mawasiliano yote na watoto wao.
Nimesikia wako katika kambi za watoto.
So where are those children?
Baada ya kuonyeshwa ushahidi, aliyekuwa balozi wa Uchina nchini Uingereza wakati huo alikanusha madai hayo, lakini akaahidi kufanyika kwa uchunguzi.
If you have people,
Ikiwa mna majina ya watoto waliopotea, naomba mnipe.
Baada ya kupata idhini ya watu tuliowahoji, BBC ilimtumia majina. Mwaka 2016, akihofia atalazimishwa kutoa mimba, Kalbinur Tursan aliondoka Xinjiang ili ajifungue binti yake Merzie. Kile ambacho hakufahamu kuwa kambi zilikuwa zikijengwa kwa wingi kwa wale waliowatiifu kwa chama cha kikomunisti. Kuwa na jamaa nje ya China ilikuwa sababu ya kwanza kushukiwa. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kuwasiliana na watu nje ya nchi. Mume wa Kalbinur alitiwa kizuizini na hajawahi kumuona yeye wala wanawe watano wakubwa tangu wakati huo, isipokuwa kupitia video hii aliyoiona mitandaoni iliyonaswa katika shule moja mamia ya kilomita kutoka nyumbani kwao. Aliambia BBC kuwa ana uhakika ni binti yake, madai ambayo Uchina imekanusha kuwa uongo bila kutoa uthibitisho wowote. Baada ya ahadi ya kuchunguza, maafisa wa ubalozi wa Uingereza walithibitisha kupokea nyaraka zetu na kutuelezea kuwa walikuwa wameripoti jambo hilo China. Tulituma barua pepe ili kufuatilia, lakini tuliambiwa hakuna majibu kutoka Beijing, na baadaye kukawa na ukimya kabisa.
We will leave you these as well because
BBC pia iliwakabidhi maafisa wa Xinjiang maelezo ya watu waliokuwa wamepoteza, ikiwemo nakala za vitambulisho, lakini pia hatukufanikiwa kupata majibu.
When we were talking about this last time, about Uyghur children, you said, give us the names of these children who've been separated from their families and we will investigate.
Na mwaka mmoja baada ya kufanya mahojiano na BBC, balozi wa Uchina alifanya tena mahojiano ya moja kwa moja.
The BBC did provide the Chinese embassy with names and we haven't heard back.
I never received any since our last show.
Sikuwahi kupokea majina yoyote tangu tulipozungumza mwisho.
I hope that you can give me the names.
Natumai kuwa mtanipa majina na kwa hakika mtapata majibu.
We certainly will get back to you.
BBC iliwasilisha tena maombi ya kutaka kujua, kwa mfano, wanawe Khalida Akitkankizi wako wapi? Wake zao bado wako kambini. Wako wapi wajukuu zake 14? Khalida anaishi Kazakhstan sasa, huandamana karibu kila siku hadi nje ya ubalozi mdogo wa China, na alielezea BBC kuwa hatoacha hadi pale atapata taarifa kutoka Uchina.
Thank you for joining.
Mapema mwaka huu Liu Xiaoming aliondoka Uingereza na kuaga mtandaoni. Hata hivyo, ahadi yake bado hajaitimiza na serikali ya Uchina. Barua pepe kutoka kwa maafisa wake ilisema kuwa hakuna maendeleo katika suala hili.
This is my mom Chinese identification.
Hakuna ufafanuzi au maelezo, kwa mfano ni kwa nini mwanamke huyu wa miaka 68 alitumikia miezi 18 kizuizini na kwa nini sasa anazuiliwa kusafiri kwenda kumwona binti yake anayeishi Uingereza.
There's address. And this is me and my mom.
They're trying to not to answer,
Hawajajibu na wanajaribu kuficha wanachokifanya. Amekuwa kambini na hawataki ayazungumzie kinachotokea huko.
to speak out what's happening.
Baada ya miaka miwili ya ahadi za kuzisaidia familia za Xinjiang kuwapata jamaa zao waliotenganishwa nao, sasa hivi majibu ni ukimya tu. Wazir Khamsin, BBC.
Na matangazo yetu ya redio basi yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo hapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30 jioni Afrika Mashariki na vile vile Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Wimbi baya la pili la COVID-19 nchini India linashuhudia virusi vya korona vikizikumba nyumba za utawa za wafuasi wa Buddha kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mmoja wa watawa amepimwa na kupatikana na COVID. Hali zao za kukaribiana pamoja zimefanya virusi kusambaa kwa wingi. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
COVID imeenea kwa wingi katika nyumba za utawa za wafuasi wa Buddha. Jimbo la Sikkim limerekodi zaidi wagonjwa 19,000 na vifo 290 hadi hivi sasa.
Nyumba hasa za utawa zimekumbwa na zaidi ya watawa 300 wamekutwa na COVID.
अन्त त्यहाँबाट एकजना लामा चाहिँ अब धेरै सिरियस भएर
Mtawa mmojawapo aliumwa vibaya na alifariki dunia hospitali.
हस्पिटलमै बित्नुभयो इमर्जेन्सीमा।
Kwa hiyo tuliamua kuwapima wengi kwa sababu tulitambua ingeweza kusababisha wasiwasi mkubwa, na watawa 64 miongoni mwa watawa 85 walikutwa na virusi.
अन्त त्यहाँदेखि चाहिँ हामीले अब मास टेस्ट गर्नु सुरु गऱ्यौँ, यसो अब सिरियस रहेछ यो कुरा। त्यहाँबाट चाहिँ अब टेस्ट गर्दाखेरि 64जना पोजिटिभ निस्किएको थियो होला हजुर, out of 85।
Nyingi ya nyumba 200 za watawa katika jimbo la Sikkim zimetengwa.
Asymptomatic कतिजनालाई हुँदाखेरि अब त्यस्तो गाह्रो हुँदैन है।
Walipokuwa hawaonyeshi dalili za ugonjwa ilikuwa rahisi zaidi.
First of all त first एसिम्टोमेटिकलाई अब त्यति गाह्रो हुँदैन।
Hivi sasa imekuwa vigumu zaidi kwani wengi wao wanaonyesha dalili hizo.
त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ अब लामा त अभियसली एउटै उसमा पर्ने गर्छ।
Watawa wanasoma pamoja. Kwa hiyo kama mmoja ameambukizwa mwingine anakuwa chanzo cha maambukizi.
अब एउटालाई लागेको छ भने Obviously अर्को प्राइमेरी कन्ट्याक्ट हुन्छ है।
Watawa wanatumia kwa pamoja mabweni, majiko na kumbi za kulia chakula. Hali hii inafanya vigumu kuzuia maambukizi. Watawa wazee mara kwa mara wanahudhuria mazishi ya wagonjwa wa COVID-19 kuwasalia. Ibada hizo zinamalizika baada ya siku kadhaa na zinawahatarisha kukutana na wagonjwa kadhaa wa mwanzo.
Kinachotokea kimsingi, wanakwenda nyumba ya mtu anapokaa. Tuseme kama mtu mmoja ana COVID katika nyumba hiyo, hali halisi huenda wakavua barakoa zao wakati wanapokula au wanaposali. Kwa hiyo inawezekana virusi vinaweza kusambaa. Tunawajibika kujiangalia wenyewe. Kwa hiyo kujihadhari na COVID ni muhimu kwa wakati huu. Kama tutafuata tabia hiyo, hata katika baadhi ya sehemu tungeweza kupunguza sana maambukizi.
Ni taarifa yake Chama Omar Matata. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet, ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video na pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia televisheni. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Serikali ya Tanzania imetangaza kuanza mpango utakaowaruhusu wanafunzi waliokatiza masomo yao ikiwemo waliopata ujauzito kurejea masomoni kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Moja ya athari ya janga la ugonjwa wa korona ni sekta ya elimu ya watoto. Mashirika kadhaa yanawashughulikia ustawi wa watoto likiwemo shirika la Save the Children na UNICEF yameonya na kukisia kwamba watoto milioni 24 hawatarejea mashuleni wakati madarasa yatakapofunguliwa. Wimbi baya la pili la COVID-19 nchini India linashuhudia virusi vya korona vikizikumba nyumba za utawa za wafuasi wa Buddha kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Na kwa habari hizo tuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.